Timia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Incredibly damaging messages being sent to the rest of the world about how democracy functions. He will go down in history as being one of the most irresponsible presidents in American history.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden asema kwamba hatua ya Donald Trump kutotambua ushindi wake katika kiti cha urais mpaka sasa inatuma ujumbe wa kutisha. Rais wa Uganda Yoweri Museveni asema hatua kali zitachukuliwa kwa wanasiasa watakaokiuka masharti yaliyowekwa kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona.
We have lost quite a number of people already.
Tayari tumepoteza watu wengi. Kila mtu lazima kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
Everybody must respect the rules that were put by the Ministry of Health.
Na wanawake katika kisiwa kimoja magharibi mwa Rwanda wajitosa katika kazi ya uvuvi na kuondoa dhana kwamba eti kazi hiyo ni ya wanaume. Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, nampisha mwenzangu Hamida Abubakar aweze kukusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Skola. Maafisa wa uchaguzi katika jimbo la Georgia nchini Marekani wamethibitisha kuwa Joe Biden alimshinda Donald Trump katika jimbo hilo. Kura zilihesabiwa tena na matokeo kuonyesha Bwana Biden akiongoza kwa karibu kwa kura 14,000. Rais Trump amefungua mashtaka kadhaa akidai uchaguzi huo ulikuwa na udanganyifu, madai ambayo hajathibitishwa. Hapo jana wakili wake Rudy Giuliani aliwasilisha mashtaka kadhaa juu ya madai ya udanganyifu katika uchaguzi uliopita. Hii leo Rais Trump amewalika katika ikulu ya Marekani wabunge wa Republican kutoka Michigan katika juhudi za kuupindua ushindi wa rais mteule Joe Biden. Katika taarifa inayoana na hiyo ni kwamba rais mteule Joe Biden amekosoa hatua ya rais Donald Trump kukataa kukubali ushindi katika uchaguzi wa Novemba 3, akisema hatua hiyo inatoa ujumbe mbaya kwa taifa zima la Marekani. Biden amesema Trump atajulikana kama rais aliyekosa kuwajibika katika historia ya Marekani. Akizungumza baada ya mkutano kwa njia ya video na magavana wa majimbo, Biden ameonya kuwa Marekani inakabiliwa na msimu wa kiza wa kipindi cha baridi kufuatia janga la virusi vya korona.
The country is still in a crisis, and there's a
Nchi yetu bado iko kwenye hali ngumu sana na kuna kazi kubwa ya kufanya mbeleni. Marekani imepata pigo lingine kubwa. Watu 250,000 wamefariki kutokana na COVID-19. Robo ya watu milioni hufariki na COVID-19.
Quarter of a million people died due to COVID-19.
Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya huenda ukaidhinisha chanjo mbili za korona zinazojaribiwa na kampuni za Pfizer, BioNTech na Moderna kabla ya mwishoni mwa mwezi ujao. Von der Leyen amesema shirika la dawa la Ulaya linaweza kutoa idhini ya dawa kuuzwa katikati ya mwezi ujao. Amezungumza hayo baada ya viongozi wa EU kukutana kwa njia ya video. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema nchi wanachama zitaendelea kujadili mkwamo wa bajeti ya umoja huo na mfuko wa fedha za kusaidia mataifa yaliyoathirika na janga la korona. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari kuu za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kupitia redio washirika wetu nchini Tanzania. Matangazo yanakujia kupitia Radio 1 na Radio Free Africa na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anasema kwamba hatua ya Donald Trump kutokutambua matokeo ya urais yaliyompa ushindi katika uchaguzi wa mwezi Novemba inatuma ujumbe ambao huenda ukawa ni wa kutisha na mbaya kwa taifa la Marekani. Biden anasema kwamba hatua hiyo ya Trump inaleta taswira tofauti na kushindwa kujitathmini wao ni kina nani hasa kama nchi. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Katika mazungumzo ya mkutano wa pamoja wa magavana wa Democrats na Republicans walipokuwa wakizungumzia janga la virusi vya corona, Rais mteule Joe Biden amesema kuwa kwa hakika Trump alijua hawezi kushinda na ameonyesha kushindwa kuwajibika kwa staili ya ajabu.
Incredibly damaging messages being sent to the rest of the world about how democracy functions.
Ametuma ujumbe unaoharibu sana kwa ulimwengu wote juu ya jinsi demokrasia inavyofanya kazi.
And I think it is it's going to another incident where he will go down in history
Nafikiri atakuwa ni katika sehemu ya historia na atakumbukwa kama mmoja wa marais wasiowajibika katika historia.
ya Marekani.
Being one of the most irresponsible presidents in American history.
Trump ameanzisha mashtaka akidai udanganyifu katika uchaguzi ambao bado hakuna uthibitisho. Leo hii Ijumaa, Rais Donald Trump amewaalika wabunge muhimu wa chama cha Republican kutoka jimbo la Michigan kwa mkutano katika White House, akidokeza mabadiliko yanayowezekana katika mbinu. Hatua hiyo inakuja baada ya kushindwa katika kesi alizofikisha mahakamani pinga ushindi wa rais mteule Joe Biden. Mawakili wa Trump waliachana na kesi walizokuwa wamewasilisha katika mahakama kupinga matokeo ya kura katika jimbo la Michigan. Kila jimbo lazima lithibitishe matokeo yake kwa wiki chache zijazo, ingawa tarehe za mwisho zinatofautiana, na nafasi ya Trump kupindua matokeo ya jumla itaendelea kupungua.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amelaani vikali wanasiasa wanaovunja masharti ya kudhibiti virusi vya korona wakati huu wa kampeni za uchaguzi kupitia viti vya ubunge, diwani pamoja na rais. Kauli hiyo imetolewa na mgombea huyo urais kupitia chama cha NRM ikiwa leo ni siku ya tatu tangu mpinzani wake Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alipokamatwa na jeshi la polisi kwa kufanya mikutano ya hadhara ya kampeni. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia chama tawala cha NRM Yoweri Museveni ametoa kauli hiyo katika mkutano wake wa kampeni kutetea kiti chake kwa muhula wa sita alipokutana na viongozi wa chama tawala katika wilaya ya Kotido, mkoa wa Karamoja, kaskazini mashariki mwa Uganda, na kukemea vikali wanasiasa ambao wanavunja masharti ya tume ya uchaguzi na wizara ya afya kudhibiti virusi vya korona.
We have lost quite a number of people already.
Tayari tumepoteza watu wengi wakiwemo wabunge wawili, tumepoteza wanasayansi. Hivyo ni uhalifu kwa mtu ambaye anavunja masharti ya kuzuia virusi vya COVID-19. Hatuwezi kumruhusu yeyote atakayevunja sheria hiyo, anakwenda kujuta kwa nini amevunja masharti hayo. Kila mtu lazima kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
Everybody must respect the rules that were put by the Ministry of Health.
Rais Museveni ameongeza kwamba wanasiasa hao wanaungwa mkono na watu kutoka nje wenye dhamira mbaya wasiopenda amani na utawala bora nchini Uganda.
So some of these groups are being used by outsiders
Baadhi ya haya makundi wanatumiwa na watu wa mataifa ya kigeni kama vile watu wa mapenzi ya jinsia moja wanaotaka kueneza uchafu wao, ambao hawataki kuona uthabiti wa uhuru wa Uganda.
who don't like the stability of Uganda and the independence of Uganda.
Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, mgombea wa urais kupitia chama cha NUP, alikamatwa siku ya Jumatano katika mkutano wake wa kampeni za uchaguzi wilayani Ruku, mashariki mwa Uganda, na kupelekwa kituo cha polisi cha Nalufenya wilayani Jinja hadi leo siku ya Ijumaa. Tangu kukamatwa kwake, wafuasi wake wamejitokeza mabarabarani katika miji mbalimbali nchini wakifanya maandamano kulitaka jeshi la polisi limwachie kiongozi wao na kusababisha mauaji ya watu 16 walipokabiliana na polisi mjini Kampala, kwa mujibu wa jeshi la polisi, huku zaidi ya watu 60 wakiwa wamejeruhiwa na 321 wametiwa mbaroni. Jana muungano wa madhehebu ya dini nchini Uganda na serikali ya ufalme wa Buganda wameitaka serikali imwachie huru Robert Kyagulanyi na wale wote waliokamatwa katika vurugu hizo. Huku wanasheria wa Bobi Wine leo wamepanga kwenda mahakama kuu kuwasilisha ombi la kulitaka jeshi la polisi kumwachia mteja wao, aidha wamwasilishe mahakamani, kwani tangu kukamatwa kwake hajakutana na wanasheria wake na familia yake, ikiwa ni uvunjaji wa haki za binadamu.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Wiki za hivi karibuni kulishuhudiwa vurugu nchini Nigeria kufuatia maandamano ambayo yamekuwa yakipinga ukatili wa polisi dhidi ya raia. Mamlaka za nchi hiyo zilivunja kikosi cha polisi kilichokuwa kikikabiliana na uhalifu na ubakaji na ukabaji kilichojulikana kama SARS, ambacho ndicho kilichokuwa chanzo kikubwa cha maandamano hayo. Lakini hata hivyo, waandamanaji waliendelea kushinikiza kwamba mabadiliko makubwa yanahitajika kwa jeshi lote la polisi nchini Nigeria. Mpaka sasa waandamanaji wameonekana kuondoka mitaani, lakini bado hali ya utulivu haijarejea kama ilivyokuwa awali. Taarifa ya mwandishi wa BBC Ishaka Halid kutoka Lagos inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Katika eneo la ofisi za polisi mjini Lagos, Nigeria, baadhi wanaonekana wakipanga zamu, wanarudi tena katika mitaa ambapo awali walilazimika kuihama kutokana na maandamano makali ya vuguvugu la EndSARS yanayopinga vitendo vya ukatili vinavyoendelezwa na polisi.
Zilikuwa wiki kadhaa za maandamano makali nchini kote Nigeria. Cha kusikitisha, watu 80 waliripotiwa kuuawa katika maandamano hayo. Awali waandamanaji walidai kukomeshwa kwa vitendo vya dhulma dhidi ya binadamu na hasa raia wasio na hatia, lakini sasa wanataka kuwe na mageuzi makubwa katika swala la jinsi polisi wanavyoendesha shughuli zao ili kuwe na uwiano na taratibu za utawala bora. Kwa upande wake, idara ya polisi inasisitiza kusiwe tena na maandamano kuhusu swala hilo, kwani linafanyiwa kazi, kama msemaji wao Bwana Olumuyiwa Adejobi anavyofafanua alipoulizwa ni kwa nini waliwafiatulia waandamanaji risasi wakati huo.
We didn't fire, we didn't use live ammunition on anybody. Those that were actually injured could have been the result of stampede or what have you.
Hatukuwafyatulia risasi sisi. Wale waliojeruhiwa ilitokana na mikanyagano.
At this point in time, if you have any allegation against the police, stop right.
Tulishangaa vipi maandamano kisha yakawa na vurugu. Hatutaki tena maandamano kuhusiana na swala hilo.
We will not tolerate any protest again in Lagos for now. No.
Hata hivyo, Bwana Olamilekan Abiola mwenye umri wa miaka 30 amesimulia jinsi alivyopigwa risasi na kuponea chupu chupu siku hiyo Oktoba 20 polisi walipowalenga waandamanaji katika eneo la Lekki mjini Lagos. Ana jeraha kichwani na mkononi.
I was shot at the back of the head. Cloth is full of blood.
Polisi ndio walionipiga risasi, nilikuwa navuja damu.
Even when I fall down, they still came and still hit me on the ground.
Hata wakati nilipokuwa nimeanguka bado walikuwa wakiendelea kunipiga.
I was shot at the back of the head. Who shot you? The policeman, of course.
Abiola alisitisha masomo yake baada ya kukosa karo za chuo kikuu. Ni maoni yake kwamba hata mamlaka zitumie nguvu kiasi gani, vijana hawatasita kudai utekelezwaji wa sera bora za kitaifa kwa manufaa ya wote. Sasa macho yameelekezwa kwa viongozi wa kisiasa kuchukua hatua stahiki. Kitengo cha polisi cha SARS kilichokuwa kimebezwa sasa kimefutiliwa mbali. Pia kuna ahadi kwamba kutakuwa na maboresho katika mfumo wa polisi sambamba na hatua za kuleta miradi ya mapato kwa vijana nchini Nigeria. Wakati huo huo, uchunguzi unafanywa kuhusu kile kilichosababisha maafa wakati wa maandamano. Lakini vitendo vya kuwalenga wanaharakati katika misako ya polisi vimeanza kuamsha ari mpya ya watu kutaka kurudi kwa duru nyingine tena ya maandamano.
Na ni taarifa mwandishi wa BBC Sak Khalid kutoka Lagos kama ilivyowasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo. Moja kwa moja kulia kwangu kuna mtu kaingia hapa mbio mbio, mimi nazungumza kimlango nkwenyu.
Nimetoka mazoezini.
Basi tafadhali twende viwanjani.
Shukrani. Na moja kwa moja nianzie pale nchini England ambako meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola Sala anasema hakuwahi kukaribia kuondoka kwenye klabu ya Man City alipokuwa akifanya mahojiano na BBC Radio 5. Guardiola amesema ataendelea kusalia City na mara baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili hapo jana ambao utamsababisha kudumu kwenye klabu hiyo mpaka 2003. Akiwa na Man City tayari City wameshinda mataji 6 tangu alipojiunga na timu hiyo. Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania wa vilabu vya Barcelona na pia kuwahi kuwa kocha Barcelona na klabu ya Bayern Munich, na ameisaidia kutoa mataji hayo 6 tangu 2016. Kulikuwa kuna ofa kadhaa kutoka Juventus na PSG za kuweza kumchukua Pep Guardiola, lakini ameamua kusalia kwenye klabu hiyo ya Manchester City ya pale nchini England. Kwenye mpira wa kikapu ni kwamba kuna habari mbaya kwenye klabu ya Golden State Warriors ambayo itamkosa nyota wake mahiri kabisa Klay Thompson kwa msimu wote unaokuja baada ya kuumia vibaya kisigino wakati akifanya mazoezi na wenzake. Klay aliukosa pia msimu uliopita kutokana na kuwa na majeruhi ambako aliumia kwenye fainali ile ya msimu wa 2008 2009, na sasa hii itakuwa ni taarifa mbaya kabisa kwa Golden State Warriors pamoja na Klay mwenyewe.
Na wadada ambao huangalia ni basketball kwa kuangalia wale wachezaji peke yake.
Basket. Kuna watu wanaangaliaga tu sura za wachezaji. Okay. Na kwenye APTA michuano ya tennis ya dunia ni kwamba Rafael Nadal amekuwa mchezaji wa nne kuingia kwenye ile hatua ya nne ya mwisho baada ya kumshinda mshindi wa michuano hiyo kwa mwaka 2019 Stefano kwenye seti mbili. Seti ya kwanza alishinda kwa 6-4 lakini akapoteza kwa 4-6, na seti ya mwisho Nadal akishinda kwa 6-2 katika michuano ambayo inaendelea kufanyika kule nchini Uingereza. Lakini Andrei Rublev naye amefanikiwa kusonga mbele baada ya kumshinda Dominic Thiem kwa seti mbili ya 6-2 na 6-5, na hivyo anakwenda mbele kwenye hatua inayofuata. Na kwa haraka haraka sasa tuangalie tetesi za usajili ambako kuelekea kwenye dirisha dogo la Januari, Man City wanaendelea harakati yao ya kumhitaji Lionel Messi la Pulga, na hii baada ya kocha wao Pep Guardiola kusaini mkataba mpya. Lakini pia City watapigana vikumbo na klabu ya Paris Saint-Germain katika kumwania kiungo wa Rennes kule nchini Ufaransa. Huyu ni Eduardo Camavinga ambaye pia anawaniwa na klabu Ya Manchester United. Vilabu kadhaa vya nchini England vinamuwania Sergio Ramos ili kuweza kuwa mchezaji wa klabu hiyo upya. Naam, ni hayo tu kwenye michezo asubuhi.
Shukrani sana. Matangazo haya ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na rais mteule wa Marekani Joe Biden asema kwamba hatua ya Rais Donald Trump kutotambua ushindi wake katika kiti cha urais mpaka sasa inatuma ujumbe wa kutisha. Rais wa Uganda Yoweri Museveni anasema hatua kali zitachukuliwa kwa wanasiasa wanaokiuka masharti yaliyowekwa kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na wanawake katika kisiwa kimoja magharibi mwa Rwanda wamejitosa katika kazi ya uvuvi na kuondoa dhana kwamba eti kazi hiyo ni ya wanaume. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 huko Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga, na sasa msikilizaji, tupate kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 3 nchini Tanzania wanakabiliwa na sonona. Msongo wa mawazo unatajwa kuwa moja ya sababu kubwa za sonona. Sasa unayajua matokeo ya msongo wa mawazo kwa malezi ya watoto?
Mke alikuwa ananiogopa, mtoto alikuwa ananiogopa, nilikuwa mkali, nakaa yani muda mwingi nimejifungia peke yangu, labda nimekunywa, nimelewa, nimefanya nini na nini. Kwa nafika kipindi unaona mtoto anashindwa kupata malezi, yani ule upendo wa baba anakosa.
Zipo familia zilizochukua tahadhari kuepuka madhara ya msongo wa mawazo. Wamewezaje?
Ulimwengu wa sasa tuliokuwa nao, ukimtisha mtoto sana unamwondeshea uwezo wa kujiamini na unamjengea uoga. Kwa hivyo kikubwa ni kumuonya, kumwelekeza, labda kumtishia kumnyima huduma.
Wanasaikolojia wanasema ni lazima kuchukua hatua dhidi ya msongo wa mawazo ili kupunguza ukatili kwa watoto katika malezi.
Kikubwa kuliko vyote ni uwezo mdogo wa kukabiliana na kisababisha msongo wa mawazo. Yaani mtu yeyote ambaye yeye anapokutana na kisababisha msongo wa mawazo alafu ana uwezo mdogo wa kuitikia, yaani lazima huyu msongo wake utakuwa mkubwa sana, tofauti na huyu ambaye yeye ana uwezo mkubwa wa kuitikia kwenye msongo wa mawazo.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa kina zaidi makala hii mwishoni mwa juma kama alivyokufahamisha mwenzangu Faraja Samo. Na sasa tunaelekea katika kisiwa cha Nkombo kilichopo ndani ya ziwa Kivu magharibi mwa Rwanda, ambapo wanawake kisiwani humo wameamua kujitosa katika shughuli ya uvuvi wa samaki. Hii ni kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na wanaume kutokana na kuwa inahitaji nguvu na kufanywa usiku, lakini wanawake hao wanasema kazi ni kazi, ili mradi inaingiza pesa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana aliwatembelea.
Kundi la wanawake wavuvi ni kwenye ufukwe wa kisiwa cha Nkombo ndani ya Ziwa Kivu. Nyimbo hizo ni za hamasa kuwaongezea motisha katika kazi hii ya nguvu na inayofanywa usiku. Nyiranizeyimana Mariana amekuwa wa kwanza kujitosa katika uvuvi miaka 8 iliyopita.
Bajyaga banyita ibindi bizina
Waliniita majina ambayo huwezi kujua, wakisema kwamba mwanamke anayefanya uvuvi ni mkorofi, kwamba ni mwiko kwa mwanamke kufanya kazi hii. Nilihisi kitu kama wivu kutoka kwa wanaume kwa sababu nilijihusisha na kazi yao.
nanjye umurimo nawukoze.
Anasema hakuvunjika moyo kutokana na faida itokanayo na uvuvi. Mmewe ambaye pia ni mvuvi, mwanzoni alikuwa na wasiwasi juu ya mtazamo wa umma kuhusu mkewe kwa kufanya kazi iliyochukuliwa na wengi kama mwiko kwa wanawake.
Umugabo nawe ni umurobyi, umugabo nawe we akimara kumva amagambo bari kuvuga ngo ariko ubanza uriya mugore yishe abagabo, ariko nawe akurikije inyungu yabonaga ninjizaga, yumvaga ntacyo bigize gute, ntacyo bimutwaye, kuko numvaga ko umugabo wanjye ari wo niwe watuma ntabasha kugira icyo nkora.
Lakini alipoona faida niliyokuwa nikipata, alihisi kuwa haijalishi kwake, mume wangu ndiye ambaye angefanya nishindwe kufanya kazi hii. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia nzuri, alihisi kuwa hakuna sababu ya kunizuia.
Kazi yake iliwavutia wanawake kadhaa wa kisiwa hiki. Mukamuli Makulata mwenye umri wa miaka 55 bado anaweza kuendesha mashua mwenyewe. Alijiunga na kazi ya uvuvi wa samaki baada ya kuona ushujaa wa Mariana.
Twatangiye nyine
Tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza viazi vitamu hapa kwenye Ziwa Kivu na tukaona Mariana anazidi kustawi. Alinunua timu yake, akamnunulia mumewe timu nyingine. Tulimwendea kumwomba ushauri, baadaye alitufundisha polepole, ndipo tuliingia katika kazi ya uvuvi.
twagiye muri uwo murimo w'uburobyi.
Timu anayozungumzia hapa ni vifaa vya uvuvi vikiwemo mashua maalum. Gharama ya vifaa vya timu moja ni franga milioni 3 kama dola 3,000. Wanawake hawa wanasema biashara ya samaki iliwakwamua kiuchumi. Janga la korona liliathiri sana eneo hili, shughuli za uvuvi zikasimamishwa kwa miezi 7.
Morare. Haya ni taarifa yake Yves Bucyana. Kila Novemba 20 ya kila mwaka ni siku ya kimataifa mtoto. Siku hii imekuwa ikiadhimishwa kwa lengo tu la kuhamasisha Umoja wa Mataifa ufahamu miongoni mwa watoto duniani kote na kuboresha ustawi wa watoto. Lakini uwepo wa janga la korona duniani umeathiri kwa kiasi gani watoto, na je, wapo salama? Kuangazia hili zaidi kuhusu watoto na haki zao hasa ukanda wa Afrika Mashariki, moja kwa moja naungana na Michael Sungusia, mhamasishaji na mtetezi wa haki za watoto kutoka nchini Tanzania. Michael, habari za asubuhi na tafadhali karibu.
Asante sana, habari za asubuhi ni njema kabisa.
Na kutoka Kenya, Pauline Kedogo Anubi kutoka shirika la watoto SOS. Pauline, karibu.
Asante.
Labda Michael, nianze na wewe. Siku hii huangazia zaidi kuboresha ustawi wa watoto duniani. Maadhimisho haya yamekuwa na maana kiasi gani katika kukomboa watoto?
Kiukweli amekuwa na umuhimu sana ukizingatia kwamba dunia nzima, lakini pia nchi kama Tanzania inahitaji uwekezaji mkubwa sana kwa watoto, ikiwa ni kuandaa mikakati ya kudumu, lakini kuwekeza katika fursa zitakazowezesha watoto kustawi na kutimiza malengo yao, kwa sababu wao tunaamini pia ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya maendeleo ya dunia. Kwa hiyo kwa kwetu inatukumbusha zaidi kuwekeza zaidi na kuweka mazingira salama kwa ajili ya watoto waweze kustawi na kuzingatia haki zao zinatimizwa popote pale ambapo wapo.
Pauline, hii siku pengine imekuwa inaleta mwamko wowote na ni msaada kiasi gani kwa watoto?
Siku hii inaadhimishwa ndiposa tukumbushe serikali ya kwamba kunazo sera za watoto ambazo wanafaa kuzingatia na pia kuwapatia watoto nafasi ya kuzungumzia haki yao, kuendelea kuzungumzia haki za watoto katika community na pia kuendeleza usawa wa watoto kwa mambo yote ambayo yanawahusisha.
Na limekuwa likifanikiwa.
Kwa hivyo ni siku limekuwa likifanikiwa kwa muda, lakini kunazo gaps ambazo tunaendelea kuziangalia. Kwa mfano, wakati huu wa corona tumeona ya kwamba kuna watoto ambao wameweza kupata mimba za mapema, kuna watoto ambao wamejiingiza katika mambo ya child labor kwa sababu wazazi wao labda wamekosa kupata pesa za kukimu jamii zao, na pia tunaendelea kuona ya kwamba watoto hawahusishwi sana sana kwa mambo ambayo, kwa mfano kwenda shuleni, katika mazungumzo ya bajeti na mambo mengine tofauti.
Sasa Pauline, hapo hapo katika hili janga la corona ambalo umesema limeweza kuleta athari ikiwemo masuala ya mimba za mapema na hata wengine ndoa za mapema. Unadhani nini kinafaa kufanyika hata ikitokea wakati mwingine kukiwa na hali kama hii, usalama wa watoto unafaa kuhakikishwa kwa kiasi gani?
Tunaona ya kwamba kuna sheria ambazo zimetengwa, lakini sheria zenyewe hazifuatiliwi kikamilifu. Kwa hivyo inafaa wale ambao wanafaa kukamilisha sheria hizi waweze kuzingatia hiyo. Na kitu cha pili ni kuangazia masomo ya watoto kuhusu sheria zao na responsibilities zao. Tuendelee kupata fursa hizi tofauti ndiposa watoto wapate hizo nafasi kuendelea kujua sheria zao.
Naam, Michael, nakuja kwako. Vita dhidi ya mambo ambayo ni tishio kwa watoto kama kutumikishwa kwenye kazi ngumu, wapo watoto wanaodhulumiwa kingono, wengine wanaolewa mapema, mimba za utotoni, imefanikiwa kwa kiasi gani ukiwa kama mwanaharakati lakini pia mhamasishaji wa masuala ya watoto?
Ninaweza kusema tumepiga hatua kwa kiwango fulani, lakini siwezi kusema kwamba tumefanikiwa sana. Kwa sababu tumeona bado kwa upande wa Tanzania vitendo vya mimba za utotoni, lakini unyanyasaji wa kingono, ukeketaji ukiendelea kushamiri baadhi ya maeneo, lakini hata vitendo vya ukatili wa kijinsia umeendelea kushamiri katika maeneo na kuripotiwa katika sehemu mbalimbali, licha ya kuwepo kwa sheria ya mtoto iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009, licha ya kuwepo na sera ya maendeleo ya mtoto, lakini vile vile licha ya kuwa na mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ulioanzishwa na serikali mwaka 2017 mpaka 2020, bado tunaona vitendo hivyo vinaendelea kushamiri kutokana na kwanza utekelezaji wa sera, lakini pia na sheria zinazowalinda watoto katika mazingira yote. Bado utekelezaji wake ni hafifu, lakini kikubwa zaidi bado kuna mkanganyiko wa sheria mbalimbali zinazomlinda mtoto. Kwa mfano sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inaruhusu mtoto wa kike kuolewa katika umri wa miaka 12 au miaka 13 kwa idhini ya mahakama au kwa idhini ya wazazi. Kwa hiyo bado tunaona licha ya kuwa na sheria na sera mbalimbali zinazomhusu mtoto, utekelezaji na mkanganyiko katika sheria ni moja ya changamoto inayosababisha tuseme kwamba bado tunaona mtoto hajalindwa ipasavyo. Lakini vile vile elimu kwa jamii, bado tuna changamoto kubwa kuhusiana na uelewa wa jamii katika masuala mbalimbali ya haki za mtoto, lakini ni kwa namna gani jamii inashiriki zaidi katika ulinzi wa mtoto.
Naam. Shukran. Ni Michael Sungusia huyo amegusia pia kuhusiana na swala la sheria ya ndoa ambayo imekuwa ni changamoto, lakini tuliona baadhi ya wanaharakati walikwenda mahakamani nchini Tanzania akiwemo Rebecca Gyumi kuweza kuomba kuweza kufanyiwa mabadiliko. Lakini Pauline Anubi, labda tuangalie sasa watoto hasa ukanda wa Afrika ya Mashariki, nani hasa, tumesikia mkisema masuala ya sera, serikali, sheria, lakini majukumu mengine ni ya kina nani ya kuhakikisha watoto hawa wako salama?
Majukumu ni kwa viwango tofauti. Jukumu la kwanza, kunao wazazi na pale mazingira ya community ambapo watoto wanaishi. Kuna polisi. Kenya kwa mfano kuna Nyumba Kumi Initiative ambayo imeangaziwa ili kuleta watu pamoja katika community fulani. Wanafaa pia kuzingatia masuala ya watoto. Kule shuleni kunao walimu. Kwa mfano Kenya kuna Board of Management ambayo pia iko na mtoto ambaye anahusika katika masuala ya watoto kule shuleni. Kunao polisi, kunao wale tunawaita wanasheria, magistrates, lawyers, au wote pia wanahusishwa na mambo ya watoto. Tukiangalia upande wa serikali, kwa mfano upande wa Kenya tunayo ministries, Department of Children's Services, National Council for Children's Services. Upande wa national na county level wako nayo majukumu ya kuangalia watoto. Makanisa pia, kwenye misikiti pia, wanahabari mko na jukumu la kuangalia mambo ya
Naam. Kwa maana hiyo, Poli, unataka kusema ni jukumu la jamii nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wako salama zaidi.
kila mtu lazima azingatie.
Labda Mike, nimalize na wewe kwa sekunde chache tu, pengine nini hasa kifanyike kuweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili watoto kwa kifupi tu?
Naweza kusema tuendelee kuzungumzia swala la haki za watoto, tuendelee kupaza sauti, lakini pia tushiriki wote, kwa sababu ulinzi wa mtoto ni jukumu la jamii nzima.
Naam. Shukrani sana. Ni Mike Sungusia huyo kutoka nchini Tanzania, mhamasishaji na mtetezi wa haki za watoto, pamoja naye Pauline Gedogo Anubi kutoka nchini Kenya, tukiangazia kuhusiana na masuala mazima ya watoto. Na ndio tamati ya matangazo haya ya Amka na BBC kwa juma zima, yamesimamiwa na Omar Mkambara, fundi mitambo amekuwa ni Esther Luambano. Kwa niaba ya mwenzangu Hamida Abubakar, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, kwa heri na mapumziko mema ya mwisho wa juma.